Katika umri wa miaka 4 mpaka 13. Nimesema kabla hujaingia kwenye ndoa na mtu, fuatilia sana kujua katika umri wa miaka 4 mpaka 13 ni matukio gani yalitokea kwenye maisha yake. Kama alinyanyaswa, alikandamizwa, aliumizwa, alijeruhiwa, alitelekezwa, alipelekwa kukaa kwa strangers, alisukumiwa shuleni huko akakae, wazazi walikuwa hawana muda kukaa naye. Matukio yote yaliyotokea katika umri wa miaka 4 mpaka 13 ndio ambayo yamemfanya mwenzi wako awe hivyo alivyo. Sio nje ya hapo.
Kwa hiyo katika hata swala la malezi wazazi waangalie umri.
Wazazi tena wanisikilize kwa makini sana. Miaka 4 mpaka miaka 13, hapo ndipo inaamua hatima ya mtoto wako. Nje ya hiyo miaka tayari umechelewa sana. Kwa chochote kinachotokea kwa mtoto wako katika kipindi cha miaka 4 mpaka 13, hicho ndio kinaamua kesho yake itakapokuwa. Kwa hiyo cha msingi ni mzazi kuwa makini sana. Ndio maana mimi huwa sipendelei sana na huwa nawashauri wazazi, miaka 4 mpaka 13, jitahidi sana, kama sio lazima, jitahidi sana usimpeleke mtoto boarding, jitahidi sana kama sio lazima, jitahidi sana usimpeleke mtoto akaishi na watu baki, jitahidi sana, jitahidi sana kumlinda sana mtoto wako katika hicho kipindi. Kuwa makini unamwambia maneno gani, kuwa makini unamfanyia vitendo gani. Kama unampiga, mpige ukiwa na akili timamu, usimpige ukiwa na hisia na uchungu na hasira na maneno mabaya. No, kama amekosea mwadhibu in a very gentle way, kwamba nakuchapa fimbo tatu kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Ukiwa na tabasamu na unamchapa, anajua wazi kwamba nikikosea nitachapwa. Au kama ni jambo amelifanya, kuwa makini sana kufuatilia kujua nini kinatokea katika hiki kipindi. Mtoto yoyote anayetelekezwa, anayetengwa, anayeumizwa, anayenyanyaswa katika kipindi cha miaka 4 mpaka 13, maisha yake yote huwa yana reflect hapo. Kwa sababu mimi nimefanya counseling ya watu wengi sana, hasa watu wenye tatizo la afya ya akili, asilimia 99 ni matukio yaliyotokea katika hiki kipindi miaka 4 mpaka 13 ndio yamemvurugia. Ana miaka 60 lakini anakumbuka yale matukio kama kana kwamba yametokea jana.